Secretary Eugine Wamalwa toured and held several rallies and meetings in Vihiga County, Musalia Mudavadi's political backyard. DAP-K campaigning for Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga and warning the Mulembe nation that the community stands to lose more if they vote for Kenya Kwanza, as it is clear that Mudavadi was hoodwinked to join Ruto's team on a running mate's fallacy. Leaders warning that the entry of National Assembly Speaker Justin Muturi into UDA is a clear sign that he might end up being Ruto's Kenya Kwanza Alliance running mate.
Walikuwa wanasema Waluhya tukuje pamoja, tuungane na ndiposa tutengeneze serikali. Nilishangaa sana, hata kama mimi ni mama huwezi kunitongoza mara moja na mimi naenda tu hivyo. Mimi nikaona wamechukua nyinyi Waluhya, wanasema muende kwa wheelbarrow. Nyinyi mnatosha kwa wheelbarrow? Nyinyi mnatosha kwa wheelbarrow? Hatuwezi kufunza watoto wetu wafike university wamalize kidato cha 4, alafu mtu aseme mkishamaliza kazi ni kazi, ndio hii wheelbarrow.
Na mimi nasikia alikuwa ameahidiwa eti yeye atakuwa naibu wa rais. Siku ya leo nimemwona yule spika wa bunge la Kenya la kitaifa, Justin Muturi, akiungana na Ruto. So Ruto tayari amempanga Musalia, amempanga Weta, alafu sasa leo amepanga spika anaingia, and I have an idea who the next deputy president according to Ruto is going to be. Na huyo deputy president hatoki Vihiga, sio Musalia, sababu Musalia amefanya nini? Amepangwa.
Ku Rift Valley sana sana, Uasin Gishu, mtapata barabara zimenyoroshwa za lami, na sisi tuna barabara nyingi hapa kweli. Tunatarajia ya kwamba Raila Amolo Odinga atakumbuka pia mahali anatoka.